Maji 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 kama maji, tunauza maji shilingi 100. Maji maji we maji kama maji, we maji ya kandoo, maji ya kisima, maji maji tunauza maji, we maji ya kisima, we shilingi 100. Majirani tunauza maji, we maji ya kisima, maji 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 ya bombani, tunauza maji, maji ya maji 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 kama maji, majirani tunauza maji maji maji, nani kaona jamani maji tunauza maji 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 tunauza maji, we nani kaona, we nani kaona, we nani kaona, maji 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 kama maji, tunauza maji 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 tunauza maji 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 maji.
We kaka,
Naam,
lete maji
ulikuwa unataka madumu mangapi?
mawili.
Jamani, chafu hapa sio nyumbani kwetu, sawa eh?
Unaonekana mcheshi na unaipenda kazi yako. Vipi hawa watoto lakini unawalipa au? Maana wanaonekana wanakupenda. We kaka, mbona unadharau hivyo? Mimi nakuongelesha alafu unijibu.
Dadangu, mimi sina dharau. Kama unakumbuka mara ya mwisho uliniambia nitafute type yangu. Kwa hiyo mimi sio type yako. Samani. Dadangu, nilikuwa nahitaji pesa.
Hii hapa.
Asante. Vipi kuhusu chenchi yako? Maana mimi sina hata shilingi 100 mfukoni.
Baki nayo tu.
Jamani, ofa sio ofa? Ofa! Ofa sio ofa? Ofa! Kama ni maji maji. Maji, maji kama maji. Maji. Nauza maji. Maji. Maji maji.
Yaani baby, bora hata ulimsafirisha maana alikuwa anatukosesha raha sana. Alafu baby, sio unaonaje ukamhamishia chuo huko huko, maana hapa hata sina amani akiwepo. Uone hivi tulivyojiachia.
Ni kweli wanavyosema. Itabidi nimhamishie huko huko chuo. Kwa sababu hata kuna rafiki yake mmoja aliwahi kuja kusema hapa kwa Kidawa afiki chuo.
Kweli, maana unaonekana ni jeuri mno sana. Inabidi mpeleke huko huko chuo akae huko, hata asije na maana sina hata amani. Yaani kufanya hivyo nitakuwa nimefurahi mimi.
Sawa. Atakwenda kukaa na mamake mdogo huko. Hamna shida.
Alafu kingine baby, nataka nikupatie zawadi kubwa nikiishi mimi na wewe tukiwa peke yetu. Nataka nikupatie zawadi ya mtoto.
Da. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu mtoto ni huyu huyu Kidawa tu tangu mama yake alivyofariki. Ndio maana anadeka sana. Mara chuo endi, mara hivi, mara hivi.
Basi sawa, usijali. Nataka nikupatie zawadi ya mtoto wa kiume maana wa kike unaye tayari.
Sawa. Nitashukuru sana. Na wewe utaona nitakapokupa zawadi yako.
Sawa baby. Tusiongee sana. Si unajua tena ndo muda wetu, tutafute mtoto mwingine.
Wewe. Kwa hiyo siku hizi salamu mpaka nikupe hela ndo nataka uniamkie au vipi?
Alafu mbona unapita AI? Kuna mtu kakuzingua nini shuleni?
Kaka, nakuomba ndani mara moja na mazungumzo na wewe.
Hem, sogea kwenye speaker hapa. Tell me my friend.
Hey, kaka, na hicho Kiingereza chako.
Unajua nini? Kipindi mimi nasoma shuleni zamani, Kiingereza kwangu kilikuwa kama maji.
Tuachane na hayo, maana wewe ukianza kuongea umalizi sasa hivi. Kaka, mi nimerudi mapema kwa sababu nadaiwa ada. Ada imeisha ulionilipia.
Unadaiwa shilingi ngapi kwani?
Kama 450,000 hivi.
Unajua nini mdogo wangu? Yaani mimi niko na wewe bega kwa bega. Mpaka nahakikisha tunashika namba moja ya urais. Yaani mimi ndoto zangu mimi kwako, wewe usome uje kuwa kama Rais Samia. Unajua nini? Wewe ukiwa kama Mama Samia katika shughuli zangu mimi, kuuza uza bangi, kuuza uza mirungi, kuuza madawa ya kulevya, mimi najua sitopata shida. Hata kama nikaja kukamatwa na mapolisi, mimi najua si mmoja tu. Okay? Halo?
Halo. Nilikuwa nahitaji mzigo wa karanga kete 150.
Baridi mwanangu. Nipe kama dakika 5 tu mimi nakuwa nishafika hapo kama upepo.
Lakini pia vile vile natakiwa ulete mzigo wa mchicha bunda 220.
Baridi mwanangu. Mimi nipe kama dakika 5 tu nakuwa nishafika hapo kama upepo. Sikia sasa mdogo wangu. Chakula kipo ndani hapo, ingia ndani nenda kakinde. Alafu ikifika asubuhi kabla hujaenda chuo, nikumbushe nikupe hela ya ada.
Sawa kaka.
Hivi wewe alikwambia mimi na shida na pesa nani? Yeye nakuona tu una yani aushi kunigawa pesa vyako. Uliambia mimi na shida na pesa? Mapenzi sio pesa, mapenzi hisia. Hizi pesa zako bora upeleke huko kwa watoto yatima, sio kunipa mimi. Alafu tabia yako sijaipenda ya kunitangazia pale chuoni kwamba unatoka na mimi. Wewe unatoka na mimi wewe? Sipendi hayo mazoea. Usione nimenyamaza kimya ukafikiri basi sisikii, nasikia vizuri. Na mimi sio mtu wa hivi pesa ukafikiri ukinipa pesa bado utanipata kirahisi.
Sawa, mapenzi sio pesa, lakini mapenzi hayo hayo bila pesa hayaendi. Pia hiyo pesa nilokupa inaweza kukusaidia katika mambo yako madogo madogo. Isitoshe we ni mwanachuo.
Mimi sikuhitaji. Yaani sifanyaje sikuhitaji. Kama ndo naamua kunigawa pesa vyako ili unipate. Au haiwezekani. Sawa. Shika pesa zako hizo.
Zai.
Yaani wanaume wengine bwana, wanachosha kusema kweli.
Kuna Salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga *149*44#. Hauhitaji kubip tena.
Sasa mbona inakata tu, kwa ameamua kuniblock au?
Hauna salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga *149*44#. Hauhitaji kubip tena.
Kama mwanaume hapatikani achana naye.
Yaani unaongea tu kirahisi rahisi kisa kwako wewe unampata kwa wakati, ukimtumia message anajibu, ukimpigia anapokea. Unaongea tu kirahisi rahisi, unafikiri rahisi kumwacha mtu ambaye unampenda?
Sasa kama mwanaume hakupendi, achana naye, tafuta mwanaume anayekupenda. Utafosi.
Sawa. Ila kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba unisaidie simu yako nimpigie ili nijue kama kaniblock au vipi. Maana mimi napiga tu huku inakata tu.
Sawa. Vipi, mbona unaniangalia sana? Wewe. Wewe.
Kaka mambo.
Shoga yangu, usiniambie ushaanza kudata na huyo muuza maji.
Itakuwa kweli, maana siko kusimama huko.
Jamani, kwani kumpenda mtu dhambi au?
Kama kupenda sio dhambi, mbona salamu yako hajakuitikia?
Ana haki kutokuitikia salamu yangu. Maana hata mimi kuna siku nilikutana naye njiani nikamletea dharau. Nilitoka kukutana na bwanangu afu alikuwa amenivuruga, kwa hiyo nikamjibu vibaya. Kwa hiyo nahisi ndio maana akaamua leo hata siniitikie. Ila mimi nimempenda tu kwa sababu yule mkaka ni mcheshi, umjui tu. Mcheshi yani, kwa mimi nisifikiri labda nina mambo mengine, nimempenda tu kama rafiki basi.
Shogangu, kuwa makini tu, maana wanaume wengi wa siku hizi ni waongo.
Sawa.
Kaka. Kaka.
Dumia.
Anko. Anko.
Dumia.
We kaka.
Dumia.
Mbona unalala sasa hivi muda wa kazi?
Sasa wewe na kuhusu nini mimi kulala muda wa kazi? Alafu ujue bwana, nyinyi watu matajiri mnatudharau sisi ambao ni mafukara, kwa sababu eti sisi maskini tukipumzika tunaonekana tunaharibu muda, lakini nyinyi mkienda kulala au mkipumzika mnaona kwamba mko sahihi. Kwa hiyo mimi nisipumzike, wewe kama nani unaniambia nisipumzike? Kwani toroli ni la kwako? Madumu ni ya kwako? Eh? Sasa nisikize nikwambie, usiwe unapenda kunifuatilia fuatilia dada yangu. Vipi?
Hapana, mimi nimekuuliza tu.
Hata kama umeniuliza bwana wewe. Kumbe na wewe huwa unakasirikaga eh? Sikiza nikwambie dada yangu. Mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana na ni mtu mmoja ambaye napenda watu. Kwa hiyo usijisikie vibaya, nilikuwa nakujaribu tu. Maana kama unakumbuka mara ya mwisho nilikuomba urafiki, lakini ulinidharau sana. Ulinipandisha ukanishusha, mwisho wa siku ukaondoka. Yaani hukuthamini ule muda wangu ambao nilikuwa nakusimamisha pale na kuongelesha ongelesha. Kwa hiyo samani, usijali, yani kuwa na amani.
Ndio mimi nimekukuta hapa nikaamua nikuombe msamaha, naomba unisamehe.
Kuhusu msamaha usijali, mimi nilishakusamehe tangia siku ile. Na kitu kingine, mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuishi vizuri na kila mtu, mmoja wapo akiwa ni wewe. Yaani navutiwa sana dada yangu nilikuwa nakuona, na ndio maana nilikuwa natamani angalau tu tuwe marafiki.
Kwa sasa hivi tunaweza kuwa marafiki.
Vizuri tu yani.
Sawa, lakini nilikuwa natamani kujua jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma, sijui wewe hapo.
Mimi naitwa Zainab.
Zainab. Basi vizuri sana Zainab.
Haya Juma, mimi nashukuru kukufahamu. Kwa hiyo tutakuwa marafiki kuanzia leo.
Wow. Basi sawa, haina shida.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Mtoto 2000 huyo.
We mzee, unachokifanya unakiona uko sahihi? Kumsafirisha Kidawa kipindi cha mtihani, unaona umefanya vizuri? Alafu kule chuoni walimu wanamuulizia kila siku aje afanye mitihani. Wewe umemsafirisha, hivi una uchungu naye kweli? Atatimizaje ndoto zake iwapo umemsafirisha na hichi ni kipindi cha mtihani? Una uchungu na mtoto wako? Yule ni mtoto wako wa kumzaa kweli ndio mfanyie hivyo?
Hivi wewe binti, unaongea kama nani kwa mfano? Wewe ndio unachungu sana na Kidawa eh? Wewe ndio unaumia na Kidawa. Kwanza wewe ndio unamlipia ada shuleni. Eh? Hebu fuata kwanza maisha yako. Fuata mambo yako. Kidawa wewe humjui, mmekutana tu shule huko. Sweetheart, achana na hawa watoto wadogo. Maana sijaridhika, tuingie zetu ndani.
Wenyewe. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Zai.
Kumbe upo huko?
Ndio. Mambo
Poa za wewe.
safi, karibu.
Asante.
Umepajua jua vipi hapa?
Nimeulizia nikaelekezwa, ndio maana nimefika.
Maana sikuwahi kukuonyesha nyumbani. Alafu rafiki wangu mimi na wewe umeanza juzi tu.
Nimeulizia.
Basi sawa, karibu.
Haya, asante.
Oa wewe. Njoo hapa.
Samahani. Nakuja brother. Kanita kakangu, nakuja.
Wewe una muda mrefu town hapa. Alafu ushaanza kujuana na watoto wa kike. Alafu unaleta mpaka mtaani hapa. Nani kakupa mamlaka ya kufanya hivyo?
Amna kaka. Yule mimi ni rafiki yangu tu, wala hamna kinachoendelea.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Umeona ile eneo hili? Ile eneo haruhusiwi kukanyaga mtu yoyote. Yaani haruhusiwi kukanyaga sura ngeni ya aina yoyote kwenye eneo hili. Alafu nashangaa yani kiasi kwamba yani sijui ushaanza kutuweza sasa hivi, mimi unaniweza, bi mkubwa unamuweza. Yaani chochote kile ambacho unajisikia wewe unafanya.
Sawa. Lakini nisamee brother.
Sikia. Sitaki kumuona yule. Alafu tushaanza kuvaliana vitu hapa ndani, si ndio?
Amna kaka. Nilikuwa naijaribisha jaribisha tu. Kwa hiyo
Hiyo kofia nenda kaivue.
Zai. Samahani, nilikuwa naomba tu uondoke.
Kuna shida kwani?
Amna.